Tunaendelea kutafuta tiba sahihi ili Watanzania waendelee kuwa na afya njema zitakazowawezesha kufanya shughuli zao za maendeleo. Sukari, ugonjwa wa sukari, kisukari ni miongoni mwa magonjwa ambayo kwa sasa yamesambaa sana nchini. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni kweli mengine yako mpaka kwenye vitongoji. Serikali yetu imepanua wigo wa utoaji huduma za afya, na wigo huu tumeanzia kwenye ngazi ya huko huko vijijini ambako kuna zahanati, lakini ngazi ya kata kama rufaa ya zahanati tuna vituo vya afya vinavyotoa huduma nzuri sana sasa hivi, na tumejenga vituo vya afya vingi sana na tunaendelea kuvijenga vituo vya afya, lakini tuna hospitali za wilaya, mkoa na rufaa mpaka zile za serikali. Kwa ugonjwa wa kisukari ni miongoni mwa magonjwa ambayo sasa tunatoa huduma mpaka kule kwenye zahanati, na kwenye sera yetu imeelekeza zahanati na zenyewe zinunue madawa ya kisukari na wao wanapata huduma kule. Pale ambako anaweza kupimwa kwenye hospitali ya kata ambayo iko kwenye maeneo hayo hayo, lakini upatikanaji wa dawa sasa unakwenda mpaka kwenye zahanati. Kwa ni jukumu la zahanati, na nataka niagize halmashauri ambazo ndio zinasimamia zahanati kuhakikisha kwamba wanaagiza dawa za kisukari na ziende kwenye zahanati, ziende kituo cha afya, ziende kila ngazi ya kutoa huduma, ili wale Watanzania walioko kule kijijini kabisa wapate huduma hiyo bila ya usumbufu wa kusafiri na kulipa nauli kwenda mahali pengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia Mheshimiwa Aida, nikuhakikishie kwamba serikali tumejipanga vizuri kutoa sekta ya utoaji wa huduma kwenye ngazi zote, na bado tunaendelea na maboresho ya utoaji huduma kwa magonjwa yote. Na mkakati wetu sasa ni kuhakikisha tunapunguza ukali wa magonjwa haya ili Watanzania wawe na afya njema, ili kila Mtanzania afanye kazi yake vizuri. Nataka tuone tija ikipatikana kwa Watanzania kuwa na afya njema. Asante sana.